Jamii na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend. Pia tunapromote nyimbo za wasanii mbalimbali wa Injili
Walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote kwa ushirika. Mitume wake Mwokozi walipojazwa na Roho, walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote kwa ushirika.
Kutoka duniani kote, na pia tunatengeneza matangazo ya mikutano ya Injili, yani concert. Lakini pia tunafanya fashion. Ukiagiza nguo zinakufikia kutoka Dar es Salaam mpaka hapo ulipo. Lakini pia tuma salamu zako kwa ndugu jamaa na marafiki, kisha Jamii na Maendeleo tutazifikisha popote pale ulipo. Lakini pia kama haitoshi, tunatoa fursa kwa wachungaji wote kuhubiri ndani ya grupu. Hii ni Jamii na Maendeleo.
Neno linanenwa, washupaza shingo, lakini ufikiri mwisho wako ndugu. Wahubiri, wahubiri, ndugu, achana na dhambi. Unaona kwako wewe kawaida. Neno linanenwa, washupaza shingo, lakini ufikiri mwisho wako ndugu. Wahubiri, wahubiri, ndugu, achana na dhambi. Unaona kwako wewe kawaida. Achana na dhambi, achana na dhambi, maana wewe ni shahidi wa Yesu. Achana na dhambi, achana na dhambi, maana wewe ni shahidi wa Yesu. Achana na dhambi, achana na dhambi, maana wewe ni shahidi wa Yesu. Kuimba unaimba, kuhubiri Injili wahubiri, kuzini unazini, hata kutoa mimba. Tunayaona mwaka hii ya shida, ipo siku utaangamia ndugu. Ndugu yangu, utaangamia ndugu. Kuimba unaimba, kuhubiri Injili wahubiri, kuzini unazini,
Mbele za Mungu aliye hai, tuko hapa leo kama wapakaliwa mafuta wa Mungu, na tunaenda kuwaombea ili mwanze kufanya kazi ya Mungu kirasmi. Mchunge siri ya kanisa, mliombee kanisa, mtembelee washirika, muwatie nguvu na muwasaidie. Lakini mjihadhari, hata kama unaombewa eti usiseme ya kwamba niko na nguvu, mimi nitaenda nitembelee kijana niende nimhubirie atoke kwenye dhambi. Usiingie kwa nyumba yake. Ale useme huyu msichana anakuwa kahanga sana, sasa mimi ndamkosoa, sasa ndamweka kwenye laini, unanyemelea nyumba yake wewe mwenyewe, asema utaenda kumkosoa.
Au eti amkosoa hali yao.
Aliyewa anaweza kumkosoa. Kwa sababu mahali kuna roho wa Mungu na adui iko mahali pale. Na unaweza ukapakwa matope. Ndugu kama angekuwa makini, angebeba mzigo. Na sisi wengine tumepitia mambo mengi. Unaingia mahali unasikia masimu zinaanza kupigwa, ameingia, ameingia. Ameingia. Kumbe kuna dili ilikuwa imefanywa mahali. Labda wanataka wakushike na nguvu na wapige simu wakuharibie sifa. Ni lazima tutumie akili. Sio kwa ujinga, sio kwa woga, lakini hekima ni ya maana sana kwa yule ambaye anafanya kazi ya Mungu.
Walitenda mambo yote kwa ushirika. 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 Mitume wake Mwokozi walipojazwa na Roho, walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote kwa ushirika. Mitume wake Mwokozi walipojazwa na Roho, walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote kwa ushirika. Walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika, na kuchukuliana mizigo yao kwa wao. Walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika, na kuchukuliana mizigo yao kwa wao. Kwa mwenendo wao safi waliwavuta wengine wasiomjua Kristo, wakaongezeka na injili ya Bwana ikaendelea. Kwa mwenendo wao safi waliwavuta wengine wasiomjua Kristo, wakaongezeka na injili ya Bwana ikaendelea. Wamoja wa Kristo
Baada ya kuchunguzwa, watu wameamini, mmekuwa kwenye kanisa hili lilipoanza. Haya ni matunda ya kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Bado hii ni mwanzo, tunaanza mambo sasa kwenye kanisa hili moja kwa moja. Mambo mengine yangali yatafuata baadaye, lakini siku ya leo mbele ya kanisa na mbele za Mungu tunawasimamisha hapa kama watumishi rasmi wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi mazito kwa Yesu Kristo. Baada ya kuwaombea hapa, watasimama kama watumishi wenu, watakuwa kwenye kazi ya Mungu hapa kanisani.
Na watakuwa wakitumika kazi ya kwaya, kwa sababu kwaya sio kuingia tu ya kwamba wanaingia tu kwaya na kurukaruka. Hapana, kanisa na kwaya ni kitu kimoja. Hawa wakati mimi nishike microphone, wakati mpendwa ashike microphone kuhubiri, hawa ndio wanapana injili wa kwanza hawa. Na inabidi madhabahu ya Bwana iwe matakatifu. Naomba Mungu ananijulisha wewe ni nani, na ninajua utakaa na sisi muda kiasi. Na siwezi nikafungua mtama mbele ya kuku. Hatuwezi tukatoa siri za kanisa kwa mtu mpitaji ambaye hajakaa kanisani kwa muda wa kutosha. Ni lazima tukuelewe, ni lazima tukujaribu. Ukiwa na sisi hapa tutapata ushuhuda mahali ulitoka. Usifikirie kwamba unaingia na kwetu, unaingia hapa na tunalala. Sisi hatulalagi. Nikikuona ukishuhudia hapa na niambia kanisa ulitoka, mimi napiga simu, wananiambia uko namna gani. Sasa utasema ninafanya kazi peke yangu, lakini tayari nimekujua kama uko hatari. Nimepata ripoti yako. Sasa sitakufunulia siri za kanisa, hata kama unakuja unanena kwa roho, niko na kupatia muda mpaka ujue kile kinachoendelea kanisani.